Ni mwanamke aliyefiwa na mumewe, huku mgane ni mwanamume aliyefiwa na mkewe. Ikifahamika kuwa pale anapobaki hai mmoja wa wenzao, inawezekana kutakuwa na tunda la ndoa, yaani watoto.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye haja kwa sababu yake. Yesu
Katika hili vitabu vya dini vimekuwa vikisisitiza kuwajali na kuwathamini mno wajane. Kwa hakika katika kila mwanadamu, awe mume au mke, ni mjane au mgane tarajiwa hapa duniani, ili kila mmoja atake asitake. Biblia inasema kuwa dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia ya kutokuwa na unajisi nayo. Haya ni kulingana na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari 27.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa, kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba.
Nayo Korani inapaza sauti yake kuwa na wale wanaokufa miongoni mwenu na kuacha wake, wawahusie wake zao wapewe matumizi ya mwaka mmoja bila ya kuondolewa nyumbani.
Ya Habib Allah Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Rasul Allah, ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah.
Hii ni kulingana na Surat Al-Bakara sura ya pili mstari ule wa 240. Nao Waswahili wa Mbagala, nduguze MwAnA kWeTu, wanasema kuwa yatima au mjane huwa hadeki, maana hakuna wa kumfanyia hayo hapa duniani, yu peke yake. Kwa hakika msikilizaji wangu, umeona msimamo wa Ukristo, msimamo wa Uislamu na hata tamaduni za Waswahili wa Mbagala, nduguze MwAnA kWeTu, juu ya mjane, kila upande kwa nyakati tofauti ukimtilia maanani mjane na yatima.
MwAnA kWeTu siku ya leo alitaka kujua mkoa wa Mara kwao unafanya kitu gani juu ya maboresho ya maisha ya wajane. Mkuu wa sehemu ya maendeleo ya jamii ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara Bi Neema Ibamba alisema kuwa wanawake wa mkoa wa Mara sasa wamekiuisha chama cha wajane mkoa huo, huku wakihimizwa wajiunge na umoja huo, maana ndani yake kuna fursa tele.
Ni wanawake na pia wako katika ile kundi maalum ambalo linaweza likanufaika pia na ile 10% ya 442. Kwa hiyo na wenyewe pia wajane wanaweza wakapata hizo fursa za mikopo kutokana na mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika kuwaunganisha, lakini katika kuwaweka pamoja ili waendelee kufahamiana, alafu pia tuweze kutoa elimu ya mikopo na namna gani tunaweza tukatatua changamoto zao ambazo wajane zinawakabili, na tukaweza kusikia changamoto ambazo zinawakabili, kwa mfano mambo ya kurithiwa, lakini pia umiliki wa mali, hawana nafasi ya kutoa maamuzi katika jamii au katika familia. Wameonekana kama ni kundi fulani ambalo sasa limewekwa pembeni, lakini wajane ni watu bado ambao wanatakiwa kuendelea kutiwa moyo, lakini bado ni watu ambao wanatakiwa katika jamii kuonekana kwamba na wenyewe wana mchango mkubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo watafahamiana, lakini pia tutaunganisha katika vikundi na kuwapa zile fursa za mikopo kama wanawake wengine wanavyopata.
Bi Bamba alisema kuwa wanaweza kufahamiana na wajane wenzao, wanaweza kupata mikopo ya vikundi na hata kupata mikopo ya mtu mmoja mmoja. Pia wanaweza kupata mbinu za kupambana na changamoto zao ikiwamo kurithiwa. MwAnA kWeTu akiongea na Bi Bamba katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara nchini Tanzania, alijiuliza hali ikoje katika mikoa mingine ya Tanzania. Akilijibu swali la pili la MwAnA kWeTu juu ya wagane, mbona chama chao hakipo? Bi Bamba alisema kuwa hata wagane wakifika katika umoja wa wajane hapa mkoani Mara wanapatiwa baadhi ya huduma ikiwamo ushauri, lakini pia uwepo wa chama cha wajane ni chagizo kwa wanaume kuona umuhimu wa kuwa na umoja wa wagane.
Kina baba sasa wanaweza wakajiuliza, sasa kama wajane wapo maanake kuna wagane. Sasa wagane ni sawasawa tu na wajane, kwa sababu na wenyewe wamefiwa wenza wao. Sababu tafsiri ya mjane ni mwanamke ambaye amefiwa mwenza. Kwa hiyo ni vice versa na mgane. Kwa hiyo mgane naye kama yupo, sisi tuko tayari kumpokea na kumpa ushauri na kumpa maelekezo namna gani anaweza akaishi, kama tunavyowapa ushauri wajane kwamba kupata na wenyewe haki zao, wana haki zao za msingi. Hata wagane nao wanaweza wakadhulumiwa vile vile ardhi, kwa sababu sio wote wenye uelewa kwamba aende wapi anapokuwa anapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama changamoto anapata mjane, basi na mgane anapata changamoto hivyo hivyo.
Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi baba. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Oh, oh, sikujua kama utabadilika. Najuta kupoteza wakati wangu nyumbani kwako. Baki salama, kuonana nawe ni majaliwa. Oh, oh, ulimwengu kweli una mambo mengi. Oh, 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 ulimwengu kweli una mambo mengi. Ah, samahani baba, ah, nimetosheka na maovu yako. Ah,
Wangu nikuulize swali, je, hali ikoje katika eneo ulipo? Vipi, kipo chama cha wajane na wagane? Akizungumza kandoni mwa mjadala huu hapo hapo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara, mratibu wa chama cha wajane ambaye pia ni miongoni mwa maafisa maendeleo ya jamii mkoa wa Mara, Bi Upendo Kiswaga, amesema kuwa kwa halmashauri ya Musoma chama hiki kina wanachama zaidi ya 200, huku akina mama wajane wengi wanaendelea kujitokeza kujiandikisha, akihimiza wajane wasisite kujiunga na chama hicho na wakati ni sasa.
Wanaendelea kuwasajili kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka halmashauri. Kwa tunategemea kutengeneza rejista ya wajane kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya wilaya, na hatimaye tutakuwa na rejista moja ya mkoa mzima. Hasa kundi la wajane, na wasisitiza tu wajisajili, fursa ziko nyingi tunazotaka kuwaunganisha nazo, lakini pia tunataka kuangalia ile rejista pia ndani yake itakuwa na changamoto anazokutana nazo yule mjane. Kwa nataka kupitia zile changamoto zao tuone namna gani ya kuwasaidia. Changamoto kubwa ya wajane ya kwanza, wajane wengi wananyang'anywa mali zao pindi wenza wao wanapofariki. Lakini changamoto nyingine, wanarithiwa, shemeji anataka kumrithi yule mjane. Hizo ndio changamoto tunataka kudili nazo. Aridhie yeye mwenyewe. Sasa wengi hawaridhii, anakuja kwa nguvu. Shida ni kulazimishana. Kikubwa ni kwamba mashemeji wawaache hawa wajane wajitegemee wenyewe. Shemeji yeye kama ana msaada aende asaidie watoto pale na nini, lakini sio msaada wa kwenda kutaka, hapana, huo ni ukatili.
Baada ya majibu hayo ndipo MwAnA kWeTu akaamua kuyatayarisha makala haya unayosikiliza.
Mi naitwa Mwalimu Makondo Makondo. Hiyo changamoto ya kurithi wanawake ilikuwepo miaka ya zamani sana, miaka ya 70, 60 huko kurudi nyuma, lakini saa hizi hakuna kitu cha aina hiyo.
Na lengo la mila hiyo wakati
Hiyo miaka ya zamani sana, saa hizi haipo.
lengo la kurithi mjane wa marehemu aliyekufa lilikuwa ni lengo la kumuinulia kizazi marehemu aliyekufa, lakini kulingana na mageuzi yakiwepo kuingia kwa dini za Kikristo, elimu ya Kimagharibi, ustaarabu pamoja na magonjwa mengine, mfumo wa kurithisha wake kwa mkoa wa Mara haupo. Na haya ya kuwa mkoa wa Mara, kulikuwa na mila na desturi katika makabila mengine ambapo mjane alipokuwa akifiwa alikuwa anafanyiwa kitu kinaitwa utakaso, yaani atakasike. Na haya yalikuwepo kwa makabila kama Wakerewe, Wakara na wengine, lakini mila hizo za utakaso sasa hivi hazipo. Na wale watu waliokuwa wanafanya utakaso walikuwa wanafanya utakaso wakiwa ni kundi maalum la watakasaji, na hilo ilishirikisha kwa maana ya mgane au mjane aweze kutakasika, lazima afanye tendo hilo la ndoa la kumsafisha, kumtoa ile mikosi ya kifo. Kwa hiyo it was a belief traditional, lakini katika uhalisia tendo la ndoa halina uhalisia kusafisha habari za msiba. Unatakasika ukioka maji, ukivaa vizuri, uko nadhifu. Kwa hiyo mapokeo wakati mwingine yanaweza yakaleta upotoshaji katika jamii. Hayo ya mwaka ya miaka tena sio ya miaka ya 70, hapana, ni kama miaka ya 50. Kuanzia miaka 1920 mpaka 50 kulikuwa na utamaduni kwamba marehemu anapofariki akiwa na kaka yake, na kwa mila na baadhi ya makabila mengine aliyekuwa anarithi alikuwa ni mpwa, anarithi mke wa mjomba, na yule aliyezaa wale watoto hawakuwa tena kaka zake, walikuwa ni watoto wake. Lakini hata ukiangalia katika dini za kimagharibi zilizokuja, kulikuwa na taratibu hizo za urithi wa wake za marehemu kwa maana ya kumuinulia kizazi. Kwa hiyo mkoa wa Mara sisi tulikuwa tumeenda mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi halipo hilo kulingana na elimu, dini pamoja na ustaarabu. Mimi naitwa Mpita Njia, sema kweli.
George, vumilia bwana. Unapopata tabu usikate tamaa. Kwa hiyo Mungu atakusaidia siku moja. Kweli, kwani binadamu hawajui tunapotoka na wapi tunapoelekea. Kinyonga, vumilia, oh vumilia yo. Vumilia, oh vumilia baba. Omar, vumilia, oh vumilia baba. Omi William, Aidadi Joseph, vumilia, oh vumilia baba. Lusa, vumilia.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nalo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Juni 23 ya kila mwaka ni siku ya wajane duniani, ambapo wanawake milioni 258 ulimwenguni wanakadiriwa kuwa ni wajane wakiwa na watoto zaidi ya milioni 584, ambapo wanatunzwa na wanawake hawa wajane. Jumla ya wajane na yatima inakadiriwa kuwa ni milioni 842 ambayo inakaribia kuwa bilioni 1. Muda si mrefu hii idadi itakuwa kubwa ya watu wenye changamoto duniani, ambapo hawa yatima wanapitia kipindi kigumu mno. Takwimu hizo zinagonga kengele ya hatari kuwa nusu ya wajane ulimwenguni wanaishi katika umasikini wa kutupwa.
Kwa Tanzania, takwimu hizo zinadokeza kuwa asilimia 4.7 ni wajane na wagane, huku idadi hiyo inaongezeka kila uchao. Katika haya yote ndiyo maana MwAnA kWeTu anaamini kuwa dini safi mbele ya Mungu ni kuwatembelea na kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao, kama Biblia ilivyodokeza katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Kwa hakika Juni 23 kila mwaka ni siku ya wajane ulimwenguni. Hapa ifahamike wazi kuwa wajane na wagane hawaishi siku moja tu katika mwaka mzima, bali wanaziishi siku zote 365. Hivyo basi mtu mmoja mmoja, taasisi binafsi, serikali katika kila taifa na hata mashirika ya kimataifa, kila mmoja atimize wajibu wake kumfikia mjane au mgane na yatima aliye jirani naye.
Mwongozo wako ni nguzo kubwa sana kwenye ndoa yetu. Baba, mama, nimeshapata chaguo langu, tunafunga ndoa, tutaishi kwenye shida na
What's up, homie? Hey. Sombi kweli ni kwache napo kwa vyapo vyote, tafsiri ya hili goti ni ahadi ya kuzeka wote. Unielekeze kama utahisi nakosea, nivute unirudishe hata ukiniona napotea. Mama wa familia, basi kiguna njia, unitunze mimi nangu ambao ni wanao pia na nisikia yanakuingia.
Mimi na wewe ni jeshi, wezi tushinda dunia. Na I mean it, darling, let's do this. Tusukume siku, miezi, miaka, promise you gon' love it. Ingekuwa amri yangu hata kifo kisingetutenga. Nisha sone kiumbe mengine zaidi ya mimi na wewe maisha.
MwAnA kWeTu upo. Makala haya ya MwAnA kWeTu yametayarishwa kwa heshima ya Bi Misambo Gambona ambaye ni mwandishi mwendesha ofisi katika ofisi ya mkatibu tawala mkoa Mara. Kumbuka, tuwajali wagane, tuwajali wajane. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.